Na viingilio vitakuwa kama ifuatavyo. Kutakuwa kuna kiingilio, na mimi ningependa nianze kiingilio cha juu nisianze cha chini, kwa sababu hadhi ya Mlimani City ilivyo, na ukiangalia mashabiki wa Mbosso, Mbosso ni mwanamuziki ambaye amepata bahati ya kupendwa na ages tofauti tofauti, especially wa wazazi wetu, ni miongoni mwa mashabiki zake sana. Muziki yake, namna anavyotenza zake, anavyoziimba na kuzitunga, napelekea decision makers, sisi tunaita decision makers, watu wa ages tofauti tofauti kumpenda, na mara nyingi wakupata bahati ya kuhudhuria katika event zetu, na pia baadhi yao wana uwezo. So tukasema tuweke table ya kwanza ambayo itakuwa ni VVIP ambayo itauzwa kwa milioni 5. Table ya kwanza itauzwa kwa milioni 5 ambayo itakuwa na siti 10, itakuwa na vinywaji na chakula pia kupitia Wasafi FM, Wasafi TV na peji zetu tutakuwa tunaelezea vitu vitakavyokuwa ndani yake, lakini ikiwepo whisky 3, kuna champagne 4, kuna soft drinks na kadhalika. Tutaelezewa vizuri zaidi, tutakuwa tunapostiwa kila package, lakini tumeweka hiyo maalum kwa meza za mbele kabisa, kwa sababu kuna wengine maskini Mungu hajapatika kuja katika shughuli zetu kama zetu, tumewasha au nini, kuwa njia na hawezi kufika, na tunaamini kuna viongozi na watu tofauti tofauti wanataka kufika, kwa tumeweka package hiyo ili to purify. Alafu inakuja meza milioni 3 ambapo nayo inakuwa na package zake, kiwango kinashuka kidogo, champagne 2, sijui whisky 2, sijui 1, kitaelezea vizuri zaidi na tutakuwa zinawekwa katika post kujielezea. Toka katika meza milioni 3 kuna meza milioni 1. Toka meza milioni 1 kuna kiingilio cha 100,000 na kiingilio cha mwisho kabisa shilingi 50,000. Tunaheshimu na tunafahamu kwamba mtaani kuna mashabiki tofauti tofauti ambao pengine hawawezi ku afford kulipa 50,000, lakini nao tutawafikia. Wacha Mlimani City tukawafikie wale watu ambao tuwafikii mara kwa mara, tukailaunch pale, alafu tukitoka huko sasa vitaenda kwenye viwanja katika mikoa tofauti tofauti.